Naam, swali nyingine linasema, je, kutundika picha nyumbani inafaa? Kwa sababu katika nyumba kunatundikwa kalenda, ndani yake mna picha, au kunatundikwa picha zilizokuwa katika fremu. Vile vile ikiwa ndani ya nyumba kuna soma Qur'ani, ndani yake kuna picha. Je, malaika wanaingia ndani ya nyumba hiyo? Au mtu akiwa nasali katika nyumba hiyo, je, hapana tatizo hali ya kuwa kuna picha imetundikwa? Jawabu ni kwamba suala la picha kuna khilafu baina ya wanachuoni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nyumba ambayo ndani yake mna picha hawaingii malaika. Lakini picha gani inayokusudiwa? Neno lilotumika katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sura, na katika hadithi nyingine ikasema yani inna ashaba hadhihi suwar yani ashaddu adhaban, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba watu ambao wenye picha hizi wataadhibiwa vikali mno siku ya Kiyama. Wataambiwa ahyu ma khalaqtum, wataambiwa vihuisheni, yani vitini roho vile ambavyo mmeviumba. Lakini bado neno lilotumika pale ni lile suwar, sura au suwar, wingi wake kwa Kiarabu linatumika kumaanisha picha ya kuchora, bali hata picha ya kufinyanga na picha ya kuchonga. Ikiwa mtu atachonga mfano mnyama au atamfinyanga kwa udongo mnyama au sanamu, vile vile inaitwa sura kwa Kiarabu. Au atachora kwa mkono wake picha ya mnyama, picha ya chenye roho, basi ile vile vile inaitwa sura. Na palikuwa zamani hapana hizi picha za kupiga kwa kamera ambazo zinaitwa photography. Hizi zilikuwa hazipo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hiyo hazikuzungumziwa kabisa katika ile hadithi. Na kwa hiyo wanachuoni wakakhtilafiana, je, na hizi pia hazifai au hizi zinafaa? Kuna wanaosema picha yoyote hata hizi vile vile hazifai, na kuna wanaosema kwamba la, hizi yani sio kama mtu mwenyewe anaziumba au anaziunda, ni picha ambayo imechukuliwa kivuli cha mtu kama alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile zana ya kamera. Kamera imechukua kivuli chake kama alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye hakuumba kitu au hakuunda kitu katika hili. Yeye ilikuwa anachukua kivuli tu anakichapa katika ile karatasi maalumu. Kwa hivyo hakuongeza kitu, na kwa hivyo si yeye aliyeumba lile. Ile ni katika aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa ajili hiyo baadhi ya wenye ilmu wameruhusu kwamba picha hizi hazina neno ikiwa mtu atapiga, na hata kuzitundika nyumbani wamesema hapana neno, lakini kwa sharti sio picha za wanawake ambao hawakujistiri au zikawekwa pahali ambapo wanaziona wanaume. Lakini ikiwa picha ikiwa za wanaume, ikiwa za watoto na zimewekwa pahali si kwa ajili ya kutukuzwa na kuadhimishwa, itaingia katika mambo ya ushirikina. Hakuna hivyo, lakini imewekwa kama ni ukumbusho tu, na haziko katika kibla cha mwenye kusali. Ikiwa mtu anasali zisiwe zimemwelekea, basi hapana neno. Anasema mtu anaweza kusali katika chumba chenye picha zimetundikwa, hata haziko mbele ya uso wake na hazikuwekwa kwa ajili ya kutukuzwa na kuadhimishwa, na vile vile sio picha za wanawake ambao hawakujistiri. Ama picha nyinginezo ikiwa za kuchora, hata ikiwa ni ya mtu, maana sasa hivi kuna watu wenye fani ya kuchora, wanaweza kumchora mtu ukamuona kama ni picha ya photograph. Vile vile ile haifai, kwa sababu ni ya kuchora, kachora mtu, sio kivuli ambacho kimekamatwa na ile kamera. Kwa ajili hiyo swala hili kama tulivyosema ni lenye khilafu, na ikiwa mtu anataka kujitakasa, kujitoa katika khilafu ni bora zaidi. Lakini ikiwa mtu anachukua ruhusa akasema hapana neno kuweka picha kama hizo kwa masharti hayo yaliyotangulia nyumbani, basi ruhusa hiyo ipo. Wallahu a'lam.